Mchezo wa kwanza kombe la shirikisho msimu huu, maandalizi yako kiasi gani na morali ya timu ikoje kwenye ambapo umeanza safari leo?
Mbona mngesogea kwa pale hamna.
Asante sana Bwana Mavambo kwa swali lako zuri.
Mavambo tena?
Deborah.
Imekujaje wewe?
Diego Mavambo.
Jina jipya hilo.
Hata wewe ni Kagoma. Kila mtu ana jina lake hapa.
Afya, umeangalia afya?
Kila mtu hapa ana jina lake.
Umeangalia afya, umetazama nini?
Huyu ni Shemalon. Kila mtu ana jina lake hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku yetu imefika, siku ya safari ya kwenda kwenye mechi yetu ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Safari yetu inaanza mida hii ya alfajiri ya saa 10. Tutapitia Uturuki, tutakaa Uturuki kwa muda wa saa 20 kusubiri connection ya ndege ya kwenda Libya, na tutaondoka Uturuki kesho kutwa mchana kuelekea safari yetu ya moja kwa moja kwenda Libya. Tutafika Libya siku ya tarehe 12 na tutapumzika. Tarehe 13 tutaanza moja kwa moja program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, Steven Desse Mukwala ambaye amecheza mechi yake jana, yeye tayari amesharejea, amejiunga na timu hii leo na leo ameondoka na timu hapa. Wachezaji wanne ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Guinea kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala, Edwin Charles Balua pamoja na Ali Salim kipa wa nchi wao, pamoja na Musa Kamara, wao wataondoka, wameondoka Ivory Coast hii leo, wanakwenda tunakutana na wanakwenda wanapitia Misri moja kwa moja wanakwenda Libya. Kwa hiyo tutapishana kama nusu saa tu, wale ambao watawasili kutokea Misri na wale ambao watawasili kutokea Uturuki, lakini wote tutafika muda mmoja, na baada hapo tunaanza rasmi program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Wachezaji wetu wote wako timamu, hakuna mchezaji yote ambaye anakosekana kwa sababu za majeraha, na wale ambao hamjawaona kwenye msafara huu ni ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi husika, lakini afya zao ziko timamu, na wachezaji wetu wote akiwemo Yusuf Kagoma wote wanaelekea Libya kwenda kwenye mchezo wetu.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram umefunguka na kusema kwamba hamtaki kuchukulia poa, na umeeleza tuseme strengths ya wapinzani wenu. Lengo lako lilikuwa ni nini hasa?
Ni muhimu kwanza wanasimba wakapata picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Mtu asije akachukulia poa poa kwa kuwa ni kombe la shirikisho, kwa kuwa ni wa Libya, basi inawezekana ikawa ni mechi oya oya. Nimejaribu kuwaelezea wanasimba ili wapate picha halisi aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Kwanza si mpinzani wa kawaida kawaida kwenye michuano hii, mfano hii ya kombe la shirikisho amecheza mpaka hatua ya nusu fainali, lakini kwenye ligi ya mabingwa robo fainali amecheza, na sio historia ya zamani sana, ni mwaka juzi tu 2022 kacheza nusu fainali na 2017 akacheza robo fainali ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini msimu uliopita amepoteza ubingwa katika nchi yake. Baada ya kuchukua ubingwa mara mbili mtawalia, msimu uliopita amekosa ubingwa, hali ambayo ikamfanya atengeneze upya kikosi chake kwa kuongeza wachezaji bora zaidi. Kuna mashine wamechukua kutoka Angola, mtu kama Bululu, lakini kuna mashine nyingine kutoka Tunisia ameleta hapo. Kwa hiyo wana wachezaji wa aina nyingi ambao ni matured na experience enough. Kwa hiyo hiyo peke yake inakupa taswira ya kwamba hii ni mechi ngumu, na wao kwa kuwa wanajitengeneza upya, kuna kitu wanakitafuta hasa kwenye michuano ya CAF. Kuna heshima wanataka kuitengeneza kwenye michuano ya CAF. Kwenye kutengeneza heshima kwenye michuano ya CAF hautakubali kuishia hatua za preliminary, maanake lazima wapambane kwenda hatua makundi na kwenda hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Tunasafiri hii leo kuelekea huko, Tunakwenda kucheza moja kati ya michezo migumu kweli kweli, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Kama si ushindi, tupate matokeo ambayo yatatuwezesha kufanya kazi nzuri katika mechi ya marudiano. Katika mechi hii ambayo tunakwenda kucheza Libya, hii ni mechi ya wachezaji zaidi na benchi la ufundi. Wao ndio wenye uwezo wa kutuvusha katika mechi hii kwa sababu power yote ipo kwao.